Maafisa wa Bahamas wanasema wanaendelea na shughuli za uokoaji wakiwatafuta manusura wa kimbunga Dorian kilichosababisha uharibifu mkubwa katika sehemu hiyo wiki iliyopita. Shirika la kitaifa la kutoa huduma ya dharura linasema linaangazia namna ya kutafuta na kupata miili ya watu waliokufa kufuatia kimbunga hicho kabla ya kuanza shughuli za kusafisha Bahamas. Maafisa wa uokoaji hawawezi kutumia trekta kutafuta chini ya mabaki kutokana na uharibifu uliosababishwa na kimbunga hicho. Kimbunga Dorian kilipiga Bahamas kikiwa katika kiwango cha 5, upepo uliovuma kwa kasi ya kilomita 295 kwa saa. Kilidumu siku nzima na kusababisha uharibifu mkubwa. Waziri wa Afya Dwayne Sanders amesema idadi ya vifo kutokana na kimbunga hicho imefikia watu 44, huku serikali ya Bahamas ikisema inatarajia idadi ya vifo kuongezeka. Maelfu ya watu wanahama sehemu zilizoharibiwa sana kutokana na kimbunga hicho, wakielekea katika sehemu wanazoweza kupata makao, kazi na kutosheleza mahitaji muhimu ya kibinadamu.